Asante sana kwa kuendelea kutazama KTN leo wikendi. Karibu tena mtazamaji. Chama cha ushirika cha uwekezaji cha Harambee kinalenga miradi ya ujenzi wa nyumba katika kaunti 4 na sasa kimetoa hati miliki kwa wanachama wake huko Uasin Gishu. Msukumo wake wa hivi punde wa kuwapa wanachama fursa za uwekezaji humu nchini. Akizungumza katika eneo la Plateau mjini Eldoret wakati wa kukabidhi hati miliki, Daktari Jojo Shiring, mkurugenzi mtendaji wa Harambee Sacco, amesema pia wametoa shamba la ekari 145 katika eneo la Nyanda za Juu Eldoret, ambapo wamekabidhi kwa wanachama, na Harambee Sacco ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 39 huku wanachama wakitoka kwa Harambee pekee.
Tukirudi tukuwe na group photo ya sisi wote.
I want to tell people in this area to invest on this block, because on the next block is the area designated for the Olympia by our business mogul from this area, DL Langat. So this is one of the area which is going to be fast growing. And on the other hand there is the incoming EPZ area. So this is a great deal.
It will help me personally and all the investors here to grow and to expand their investment. And this is a very prime area. In the near future, we cannot afford to buy this land.
Nimepewa loan karibu mwaka 2 ya 1 million na Equity, na naona ni ya maana sana kuendelea kununua.
Today we have given out 67 title deeds, but the plots are many. We are selling. This is our second project in the Rift Valley. The first one was in Nakuru, Rongai, where members have already settled and they are staying. Then we also have this one, and we have also had another third one in Nakuru around Pipeline, and we are very delighted we are settling our members.